Yo, what's up people? This Heroes Entertainment 254. Na leo kama kawaida, kama kawa, kama K, tuko hapa na team amazing, tunataka kupiga ngumzo yani, tunataka kupiga story kibao. So kama uko pale nyumbani unatutazama Instagram live, maybe pale YouTube comment tu pale hivyo tuambie wewe ni nani, una represent mtaa gani, na hapa hivi tutakuwa tunapiga tu story eh. Kuwa ready kusikiza topic moto. In the meantime nataka ni pay an opportunity to each and everyone tujiintroduce, waseme wanaitwa nani, wanatoka wapi, wanafanya nini au vipi yani. Pale behind the cameras yani manze tuko na kijana fulani amazing anaitwa Dave. Daudi. Behind the camera tuko na kijana amazing anaitwa Boba TS. Tuko na kijana amazing pale hivyo anaitwa Fabi Classic, na tuko na team mzima pale ya Heroes Entertainment, Faith, Clara, wote, MC Tallboy, na Jaden mwenyewe. Yani tuko na team amazing yani. So kama hujaona hii team, unafaa ukama hapa uone hii team yani manze. Tuning to Heroes Entertainment. Na usisahau kusubscribe. Unajua manze unaweza kuwa unatazama tu pale hivyo. Usikuwe na uchoyo. Una watch na usubscribe. Subscribe kwanza. Hiyo kitu ya red hapo imeandikwa subscribe. Bas. Wewe ni mjanja. Wewe ni mjanja. Alright. From my left side tuko na kijana amazing, kijana mtanashati yani mweupe hapo hivyo na anawatesa, wacha waambie anaitwa nani brother?
Mi naitwa nafahamika kama Hakim El Khalifi. Yeah, I'm an actor, a businessman. Yeah. And I'm a student at the University of Nairobi, pursuing architectural science.
Yeah. Oh my. Oh my.
Yeah.
Amen. Watu wamesoma buda. Watu wamekula buku huku nje mbaya sana. Next kuna mrembo hapo hivyo na ana smile, ako na smile inaweza kufanya utoe pesa.
Uh-huh. Naitwa Kambua. I'm an actress. Yeah, only that.
Oh.
Yeah.
Na bado uko na smile stam.
I know.
Oh, you know. Hi. Okay. Next hapa hivi tuko na oh my. Huyu sasa ni ule baddest. Unasikianga gangster. Hebu acha tupe uondo tusikie. Atupe uondo tusikie.
Sasa hii naitwa Naomi Cammelline, actress slash journalist plus an activist.
Oh. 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 Oh, activist in the building. All right. Anyway, sina budi ya kuongea. Wacha tuende straight to the point, tuanze kupiga gumzo. Last time tulipiga story kibao. Kuna comment, wasee walituma comment hapo wakasema big up manze kwa watu wenye walisema amazing story. Tulikuwa tunapiga story na Boy Child. Kila msee akatuma comment yake hapo hivyo na tunashukuru sana, tunawapenda sana, we are humble. Na leo tunataka kuuliza swali. Na hii swali ndio tunataka tupige gumzo. Why do people kill for love? Why do people kill for love? Najua ishaanza kukuwasha mahali huko. Mbona watu wanaua sababu? Yaani unaua sababu ya mapenzi. Sijui what is happening. Hakim, why do people kill for love?
Manzee, hiyo ni swali ingine manzee inakuwaga tricky mbaya sana. Mi kitu naweza sema ni unajua pia watu wanaua juu ya mapenzi cause utapata huo msee, yani huo boy child manzee ako na ile anger issues, unaona? Ako yani is frustrated. Mi kitu naweza sema manzee, hiyo ni swali ingine tricky sana. Kitu yenye inafanya watu wanaua juu ya mapenzi, naweza ongelea pande ya boy child na represent sana maboy child. So unapata boy anaua dem juu ya unacheki ako na ile anger issues, unaona ako na unresolved nini naitwaje zile matters alikuwa anafaa resolve na huo msupa wake, ako na yani is frustrated, unaona. So kitu anaona tu ni kuua.
Kuua.
Alafu kitu ingine ni unapata huo boy child alikuwa ame overspend kwa huo dem, unaona. Alikuwa anatumia do, anampeleka out, anafanyia kila kitu. Unapata huo dem ako na game ingine kando, unacheki. So that's why unapata huyu boy anakuja anampataga huyu dem kaa ana cheat. That's why inamuoneshaga hakuna kurudi nyuma, ni kupita na huyu dem kummada tu. So anajua akishamaliza issue yake yote itakuwa solved, itakuwa imeisha yani.
Imeisha. Lakini sasa mi sioni kama ni Naomi, mbona watu wanaua for love? Mi sioni kama ni reason enough ya kuua. Unajua even the Bible says do not murder. Si ni ukweli? Yeah, but why do someone Anyway, yeah, why do people kill for love?
Yeah, true.
Wewe unafikiria?
Okay, Mosese, like you're saying in the Bible, it's prohibited kumada. But you see, like the way you handle cases is not the same way I handle them, you see. Like you might be temperamental and I'm not.
Okay.
Maybe sahi tuseme tumegombana na wewe, you'll walk out. Ukue cool kwanza ndo urudi. The other person may be ako like tuseme temperamental, like he ata take action before thinking. So when they have issues, pengine a serious one, and ananga hiyo time ya kuthink. Atakuja kuthink baadaye, pengine akisha kuwa kwa jela ndio anathink kumbe sikuwa nafaa kufanya hiyo, unaona. But basically it's because of anger or maybe frustrations or maybe vitu wamepitia. So when you get a flash of all the things you've been through and then you're at this, then you feel like it's done. And then I've seen in most cases mtu anaua the partner and then yeye mwenyewe anajiua. Basically anafeel after kumua because maybe he was too much. So when anajua huyu ni life wake and she has taken the life or he has taken the life, commits suicide himself, you get?
So anaua mpenzi na bado naye anajiua, mpenzi mtazamaji.
Yeah. Basically it's about venye mtu anajihandle or venye mtu anaweza handle anger yake.
Oh. But me, I think sometimes it is not worth it to kill. It doesn't matter huyo mtu amekufanyia nini, it's not worth it to kill.
Yeah, but some people.
Juu, okay, kuna reasons kadhaa za kuua, si ndio? Okay, za for love, unaona, za kufanya mtu akasirike hiyo design. Maybe umecheatiwa, naelewa? Maybe umeinvest kwa huyu mtu, alafu amekuacha, naelewa? Some people even, for example, you're my girlfriend, natoa pesa yangu na kupeleka shule na kusomesha, alafu at the end of it unaniacha, unaona? Ama na unakata kashamba pale hivyo unakata, unaelewa? 50 by 100 unaenda majuu. Alafu ukirudi unarudi ukiwa na mtoto na unaona kuna vitu kama hizo. I don't know kama kuna, okay, some other reasons. Sijui, but I don't find it worthy kuua. Like
Okay, literally sijui Natasha unafikiriaje, lakini personally I feel like okay, in as much as naweza taka kukwambia reasons mbona mtu anaua, personally sidhani it's right kuua. But like I said, the way you handle issues can't be the same way I handle them, can't be the very same way Natasha handles them. You get? Some people act before thinking, others think before acting.
Na pia saa zingine ni jealousy.
Jealousy.
Yeah, thank you.
Yeah, jealousy.
Yani, yeah, because labda chali yako umepita pale ya ukamuona amepita tu na dem, labda hata kwa dem yake, wewe ukamngoja jioni na kisu. Ameingia tu kwa hiyo mlango, unamchoma kisu.
No, but you know, Mosese, some arguments or issues are baseless, like hazina base. So like sahi ni kuone na dem and I've not known if it's your sister or cousin or stuff, and then mimi nikuje hapo violently nataka kukuua. You see, that is action before. Hiyo huo kwanza mtu ako immature and is hana akili. I'm sorry to say.
But they happen, they happen. Si ndio unasikia sijui amemuona tu pale hivyo na mtu anamngoja jioni and anaanza kureact, anaanza kumrushia maneno, maybe anaua.
Yeah, they do.
They happens.
Has a lot to do with personality.
Natasha, wewe usha experience hii kitu, ushaiona maybe mtu ameuliwa sababu ya love, ama wewe unafeel aje hii story? Yeah.
Yeah, nimeona watu wengi sana wameuliwa juu ya love. Sana.
Sana. How do you
And according to me naweza sema ni jealousy. Watu wengine ni jealousy.
jealousy? Jealousy tu.
Eh.
Ah, lakini
Unaweza pata like
Mosese, kitu naweza kuambia ni hii. For instance, unacheki kuna story yenye ilitokeaga boy child fulani alienda alibeba shoka akaenda hadi kampo huko LD kukatakata ude.
Join.
Unajua what happened?
Join, I don't know who.
Yeah.
Unapata huyu boy child manze alikuwa anajua na wazazi, alikuwa anajulikana na wazazi, anampeleka out. Wazazi walikuwa wanajua ni yeye ndo atakuja kuwa huu msichana wao, unacheki. So ikafika ile situation jamaa ameinvest, amemfanyia everything, dem anamzimia simu, hata bado alikuwa amemtumia do, hataki kufeel anything.
Na alikuwa amemtumia pesa ya birthday. Mind you, dem alikuwa bado amempea ugonjwa.
Unajua kitu mimi naweza sema, sikia, ndo
Amempea ugonjwa.
Eh.
nakwambia kitu mimi naweza sema ni hii, si poa kuua, lakini unacheki maboys saa zingine pia inaoneshaga mind yao iko set kufanya labda wacha nimalize huyu, ataenda hivyo without thinking, unaona?
That's the only thing, yeah.
So after hiyo action ndo utapata ana regret later, sema
But some
And at times unaweza pata like mtu amekunywa tu madawa.
mbona nilifanya hii kitu.
Like suicide.
ametumia madawa zinamuonyesha sasa like you go and kill.
Wengine wako sober pia, wengine wako sober, unapata mtu ako in real is Yani is real, yani mind, unaona?
But sometimes, okay, me sometimes kuna vitu zingine pia I don't find it, eh.
Real senses na anafanya hiyo kitu.
Me, okay, kama tumekosana ama nimeinvest, can't you just walk away and that's all? You go and find your own.
Mosese. Okay, like in as much as people kill their partners, I mean, sorry, you also have to mind that people kill their partners' partners. You get, like, if nakudate sahi and then I find out you're dating Natasha, I might resort to killing Tanasha rather than killing you. You get? So it's out of emotional torture or kitu kama hiyo. So basically mi kenye naweza sema ni to avoid this kind of things, don't be attached too much and then lower your expectations. The moment you do that, like hutakuwa na that third sana.
But
You get?
Sasa unajua kitu kingine ni hii.
Okay, Natasha anataka kusema kitu.
Before Natasha ingie, kuna unacheki venye anasema don't sijui expect too much, vitu kaa hizo, don't get too attached, unaona vitu kaa hizo. Bro, kwa hii maisha unapata watu ni different. Not everyone is the same, unacheki? So unapata kuna wale watakuwa too attached. Alafu kitu ingine naweza kwambia, unacheki ukiangalia dem venye yako na boy venye wako, unajua anakuwaga different, unacheki dem anakuwaga mtu wako, yani anakuwaga unacheki emotions zake zinamuoneshaga what to do. Unaona? Lakini boy anakuwaga anaoneshwa na akili sana sana kitu atafanya next.
Mi niko na swali.
So mi kitu naweza sema ni hii, unapata hii kitu inakuwaga incident ya both sides, lakini sana sana unasikia tu ni boy ameua. Unaona, sana sana tu unasikia ni boy ameua.
Yeah, lakini sana sana. Lakini it's in both side.
Inakuwa both side, lakini unasikia sana sana boy ndo ameua. Like unaona kama hiyo
Natasha unataka kusema nini?
Mi niko na swali.
unaona kama hiyo story ya huyo dem mwenye aliuliwa huko Juja, body yake ilipatikana huko. Huyo dem ukifuatilia hiyo story, huyo boy child alimuita vizuri, akamwambia we are going out, tunaenda Kirinyaga kucheki maparo. Dem akaambiwa dress up, manzie piga luku, akaambiwa vaa makeup, fanya kila kitu, we kuwa prepared, tuende tunaenda hivyo ujue masaa yake, nakuja na kupick up masaa yake. So dem akakuwa prepared. Dem mwenyewe hana idea what will happen next.
Next.
Yeye anajua huyu boy, manzie tunapendana ile mbaya sana. So hana ile clue huyu boy labda kuna kitu aliona kwa huyu dem, labda alicheat na huyu boy hakuongea, so alichukua hiyo ile kumsweet talk huyu dem, ampeleke, kumbe anaenda kumuua.
Natasha ulikuwa unasema kitu.
Natasha? Niko na swali kama vile Naomi amesema, like unapata your partner's partner, unaenda unaua your partner's partner, si ndio? Why would you kill mtu mwingine mwenye chali yako alikuwa na date? Maybe chali yako akikuja alikuwa amemwambia aje, "I'm not dating" and all that, yeah.
Ako single. Yeah.
So mbona uende huo mwingine ukisha notice? Why don't you solve hizo issues zako na partner wako?
That's why I said like si kila mtu ana reason, Natasha. Not everyone ata sit down asema, "Okay, this thing iko hivi. What did it start? How did it start?" You get? So when you react, we pengine umepata Mosese akicheat, you'll be like, "Babe, we have to talk." Mimi hata hiyo time ya kukuita babe sina, niko na kisu kwa kiuno. So ni ukuje na huo Natasha wako na mimi nitakuua. You get? That's the point. Alafu going back to working, when you sema like boys, mostly madem wana reason through maybe emotions, sindio? And then guys stop for a moment to think. If guys stop for a moment to think, and if you see the number of murders huwa ziko committed sana na machali. So does it mean they think to that direction, like hawana akili, the last resolution ni kuua mtu? Because when you say like maboys wana reason before they act, you get? And then madem, they nini through emotions. As per my perspective, inafaa kuwa like being that tuna reason with emotions, tunafaa kuwa tuna take that action like kuua mtu. But huwezi niambia like wanaume wana stop to think kwanza and then after thinking the only resolution ni kuua msee. That's inhuman.
Okay, sometimes unajua, okay, sometimes uuma, unaelewa? Mbona sasa ufanye nini, ucheat, unaelewa? Uache mtu akufanyia a lot alafu unamcheat, you know?
Okay, I think
For example, nina spend a lot kwako, unaona? Your parents know me, you know my parents. Kuna ile like tunapanga like kuna kuona
Lakini
Mosese.
Kim, unaona?
kitu mimi naweza kujibu kwa hiyo ni hii. Hata kama dem amefanya hiyo nini nini nini, mnafaa muachane tu roho safi. Uende tu njia yako
And then
Ndio hiyo sasa, lakini sasa mi, okay, mi point yangu, swali yangu ni mbona uniache nifanye hiyo yote hadi wazazi wako wanijue, then at the end of it najua you are not even, we are not even
yeye ndio nakwambia hata kama ulikuwa umeinvest kwake.
Mosese, to answer you, the first point to solving these things is identifying the reasons.
going anywhere with you.
You get?
Zenye zinafanya.
Pengine, yeah, pengine unaona like wewe una view from your point of view. I'm also doing the same. For example, I saw some meme, not a meme actually, it was a post. When you write 6 this way, oh, mtu ako behind the camera anaiona ni 9, unaona?
Anaona ni 9.
But mimi naona ni 6. It doesn't mean ako wrong na niko right. It doesn't also mean ati niko right na ako wrong. You get? So the moment you may take your time kulearn. Okay, I'm not saying like you're justifying what he or she has done, but take your time. Identify mbona amecheat, because anaweza fanya umefanya hizo vitu zote na amefanya zake pia, and at the end of the day unaona amekumess. But sitting down you might realize wewe pia umemess in such a way. Unaona? But the moment you learn to sit down, hata kama mnai end Mosese ikuwe in a peaceful way. Okay, you did this, it's baseless, without reasons, I did nothing wrong, so tuifanye hivi. In a peaceful way. You don't have to be friends, but end it in a human way. You don't have to take someone else's life because you don't have authority over anyone's life.
Okay, me, I get it. I get it now, me. You don't have to kill for love. Yeah, because of that. But my point is, why should you let me do a lot for you? Unaona? Ni add it to an extent I'm 100% sure that you're my soulmate, unaelewa?
Mosese, unajua
You are my love life, unaelewa? So now mi nimeweka nisema, ah, huyo sasa huyo ni wangu.
What you guys don't understand, Mosese, what you guys don't understand is, in as much as women don't invest in men in not financially, we also invest.
Imebaki tu kulipa mali na
Like, mimi nikiamua kukaa na wewe sahi and we date for almost 5 years, huwezi niambia like the only thing I've done is laying down for you. You get? I've invested my time, my emotions, everybody else mwenye yeah, nimempush away.
energy.
So huwezi niambia ati only these frustrations ni man peke yake ako frustrated.
My point is, Naomi, if you don't have plans with me, si wacha tuishe.
No. So what I'm saying is, no, sasa acha nikwambie Mosese why nime bring up hii issue. Wewe unasema like nimekufanyia hii, nimekufanyia hii, nimekufanyia. Have you stopped to think huyu mtu mwingine mwenye ameua amefanya nini? Because acha nikwambie Mosese, si ati na justify like murder cases when you have a problem. But okay, umenifanyia salon, umenipay rent for all those years. But mimi pia kuna mtu wewe uko na bike, kuna mtu amekuja hapo na Prado na nimempusha wewe juu najua niko na wewe. Unaona? Kuna mtu amekuja hapo anataka kunipeleka niishi Dubai na uko hapo niko na wewe hapa down home na nimempusha away, you get? So the moment like nimepush away every other opportunity yenye ningekuwa nayo ni stay na wewe, alafu ni end up like nakupata you are a disappointment yourself. Naweza kuwa frustrated, I'm only human. Unaona? So like naweza kuwa that emotional torture and everything else. Naweza taka kuact nifikirie baadaye. Hapo ndo mtu anasemanga like liwe liwalo, unaona?
Mosese, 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 kitu mi
So si ati na justify, but zingine pia ni we have to think like when you're doing this, ule mwingine atafeelaje?
Two.
Because Mosese sija invest kwako financially, but yes, for 5 years nimekudate, nimefanya all those things.
Alright, guys. Kwa yani as in me, okay, me I'm getting the points. I don't know whether you're getting the points. Akimu, unataka kusemaje?
nilikuwa nataka kuongea venye anasema. By the way, unajua kwa hii maisha hauwezi double deal, haiwezi happen.
It happens.
Ati sasa una date mimi sina ka kitu, alafu unaona kaprado pale, bado unaenda unacheza game na huyu msee.
It
It
So unacheza
happens.
Alafu
It
happens.
both sides.
ngoja ngoja nikwambie, anakujenga do, unaleta kijana unasema juu mimi sina job, ati wacha mimi nikwage, naleta do.
happens.
Alafu bado hutaki nikuulize umetoa wapi.
Siku za mwizi ni mwizi, utapatikana tu.
Unaona? So unacheki kitu inafanya maboi wafike kwa hiyo point ya kuua, unacheki hii inakuwaga unapata madem saa zingine si wana yani wanakuwaga tu wana double deal. Unacheki?
So acha nikwambie.
Kama hata
As in, okay.
IQ.
nikwambie, sikia, ndio
Si wasichana pekee.
Ah, alright, let no argue, let not argue.
nakwambia, hata nijibu, hata nimalizie. Unapata bro, hata kama uko na Toyota aone Prado. Unajua Toyota na Prado ni gani kubwa? Ngoja, Prado na Toyota ni gani kubwa?
Zote ni gari.
Ah, ndo nakwambia gani kubwa.
Zote ni gari.
Zote ni gari.
Ah, kivi yake kwa mind yake ataona Prado si ndo kubwa.
Prado. Eh.
Atafuata hiyo kubwa, ache hiyo yako.
So acha
But let me tell you
Na
nikwambie.
something.
lakini bado anasema anataka boy yako na gari, si ndio?
Eh.
Sasa sikia.
Wacha nikwambie, mabo wengine huko nje hata gari si zao.
Utafanya nini?
Si zao. Unafanya ama wanaenda wanahaya.
Ni za mama zao, ni za mabrother zao.
And then to top it up,
Sasa si hiyo ndo inaitwaga peer pressure, unafanya boy mpaka anaenda kaa haya.
to add to
Eh, ndio hiyo sasa.
Mbona unaona tu ni wasichana pekee?
Natasha, Mosese, acha nikwambie, to add to Natasha's point, unaona like in as much as mnasemanga like women are loose sijui nini, men are also hoes. I don't know if it's right to use the
I know, right?
Ah,
word hoes,
Yes.
Moses, tusiingie kwa hiyo story, tusiingie kwa hiyo story ya kusema boys nini nini.
but let me tell you, because no, hapana, let me tell you, because Mosese, for example, sahi unakutana kwanza, si hata Instagram, hata amekudm, mtu anakudm Facebook, alafu anakuambia kesho akutumia fare ukuje.
Unajua
Mimi ni nani? Si nitakula?
Unakula fare.
Hey, because okay, like umenijua leo Natasha, na kesho nataka nikuje kwako, nakuja kufanya obvious.
Another topic of the day, tutakuwa tunaongelelea about
So no,
ngoja ngoja
wait, wait.
sijamaliza, hujapata Unaona?
Tutakuwa tunaongelelea Story ya kukula fare. Okay, well, this is my point, eh. Taki tu argue sana. Tumefind reasons zenye zinafanya mtu akill for love. But they are not good reasons enough to kill, you see. Kwa sababu ya cheating, jealous, unaona, maybe you have invested too much, unaonipata, and you feel like now the only thing to do is to kill, unaona?
Kill.
To deal away with this person that you are in love with, unaona? Tutaongelea story ya kucheat another day. Naelewa? Ni akina nani ucheat more than the other ones? Hiyo itakuwa topic for another day. Na hiyo mambo ya kukula fare bado we talk about it. But now point yangu ni nini nataka tumalizie hii show with style advice ya wale wase wenyewe wako in love, na in case maybe wanaweza kosana, maybe unacheki ni nini advice unaweza wapea, how should they solve their problems? Na wale wase wenye wameshaua because of love, au ule msee mwenye ako pale hivyo na anafikiria kuua because of love, ni nini unaweza mwambia? Nataka tuanze huko kwa Kim tukikuja hivi. Akim, unaweza ambia nini wase kama hao?
Manzee, mi kitu naweza sema jo, ukiona haiwork manzee, kila mtu aende shughuli yake wala hiyo. Watu waende in their separate ways.
Hakuna haja ya kuua.
Hakuna haja venye utaua msee, alafu baadaye uenda hapo una regret ya nini? Wachana na yeye.
Hiyo damu bado itakusumbua.
We enda tu, unajua watu wanasemaga I don't believe in karma, sijui inaitwa karma ama what.
Yeah.
I don't believe in such things. But venye wasee wana believe wanasema kitu itamfanyikia ni so we mwachie tu, mwachie Mungu.
Worse.
We ishi, ishi, enda tu kivyako, utapata mwingine the way forward na maisha inasonga na utaendelea kuinvest huko pia.
Natasha, unataka kusema ni nini hiyo inakuwasha? Hebu useme.
Okay, mi nasema like you don't have to kill. Mbona uue? Okay, utakuwa umemuua.
Alafu next.
Love itaendelea bado, haitaendelea obvious. Tu kwenda utafute mtu mwingine. Why don't you guys break up? Uende utafute tu mtu mwingine badala ya kumuua, naye aendelee tu na life yake. Haina haja mtu auue.
Alright.
Like killing is beyond, sijui nikwambie nini, beyond imaginations. You don't have to kill that. As in you don't have to kill your partner.
For love.
Yeah, for love.
Aha.
Kuna watu wengi huku nje.
Okay. Naomi, unataka kusemaje?
Okay, nasema in as much as tunakemea the murder thing, pia hiyo day in a relationship, stop doing something that may make your partner want to kill you. Just do, okay, like mkue like venye mlikuwa unaona. Stop giving people reason to kill you. Usitake kukufa sahi, wewe bado ni mdogo. Kama mimi ukinipata na bibi kisirani, I'll kill you. So if you're watching, no, don't take me bad, but okay, my point is, it's wrong killing. Find a way to resolve. If you can't walk away in peace. And then again, the other party, stop giving your partners reason to kill. Otherwise.
Alright, mmesikia advice, eh? Anyway, me all I want to say ni me I believe in this, eh? Ukipata your partner is cheating on you, it means that partner doesn't love you. Unanipata? There is no love there. Unanipata? So for example, umeinvest so much kwa huyo partner wako and all of a sudden maybe ama amekuacha. Sometimes unajua kuna kuua, unaua mtu sababu amekuacha maybe. Unanipata? Amekuacha. It means that person is not meant for you. Unanipata? Do you know how many soulmates do you have in this world? Naelewa? Ule mwenye umeacha, huyo mwenye amekucheat, unafikiria ndio mrembo, she's everything, ama huyo mwanaume is everything, unacheki? It maybe si yeye, it was just time ya kupita, tunaelewa? There is someone better somewhere, unacheki? So you don't need to kill for love. Unanipata? Love doesn't end. Love sometimes is stupid. Unaelewa? And love is sweet. So when you find it stupid, achana tu nayo, take your time, relax, and mingle around, you will find another soulmate.
Enjoy.
You will find another someone who will love you maybe more better, si ndio? Maybe ata invest kwako more better and ikue. Okay, ni hard yenyewe kuexplain hii kitu, but you don't need to kill for love. Sawa? Maybe uko pale hivyo unafikiria maybe kwenda kuua because of love. Hiyo damu itakusumbua forever. Utakuwa murderer. Maybe in the process ushikwe uwekwe ndani.
Si in the process, bado tutashikwa.
Utashikwa uwekwe ndani forever, si ndio? Life sentence.
Exactly.
You see, utakuwa sasa mapenzi utakuwa umepeleka wapi? Uende kupendana na jela huko.
Kamiti.
Unaona?
So
Alafu unapata the same guy he has killed na bado anapelekwa kotini. Kwa nini anapelekwa kotini na ameua kila mtu anajua?
Hawezi jidefend.
Kitu mimi nashangaa Mosese ni moja. Mbona unapeleka mtu ameua kotini na unajua ameua? Ati unaenda kumshtaki.
Eh, hata ina haja.
So anafaa fanya nini?
Sasa unaenda kumtafutia mashtaka gani na ameua?
Anafaa fanya nini?
Si apelekwe prison direct.
And what
Direct.
But unapata watu
Oh, in short unamaanisha
Ni kama ule alikuwa ameua. Unakumbuka huyo ameua wa Juja?
Yeah.
Unajua alisema nini? Mbona mnanishtaki? Si mnipeleke nianze prison yangu mapema nimalize.
Yeah, amalize.
ama hakuna kumaliza,
Aliambia jaji hivyo.
Hakuna kumaliza if you kill.
Aliambia jaji hivyo.
hakuna kumaliza, atamaliza.
Anaambia hivyo.
Aliambia.
and then Mosese.
So if you thinking that utaua alafu you get away with it, there is nothing like that.
Na uambie
Hakuna.
That's life sentence.
uanze kureason na mind, si heart.
Hiyo maybe ina happen kwa Nigeria movies.
Si ndio?
Yeah.
So you should actually hizo movies anyway.
Unawatch Nigerian movie.
So in short ni people, if someone cheats, yeah, ama anadanganya
Afro cinema.
Cheaters.
because of love, na unaelewa, it means huyo mtu hakupendi, sawa? Tafuta msee mwingine ama relax. Ama si lazima upende, pia unaweza kuwa single. Not everyone will love you. Unaona?
Na pia kama umeanza kuona inaleta pressure, toka tu.
Ajitoe mapema mapema and don't expect love in return.
Toka.
Sawa? So in the meantime, nataka kuambia thank you very much for watching this show. Na ukiwa pale tu nyumbani na una watch, subscribe manzi, subscribe. Nyinyi ndio mtafanya hii show grow. Nyinyi hii story tunapiga hapa, share share somebody pia sikize na maybe ata find reason ya kuto kill for love. Tunapatana? So in the meantime pale hivyo subscribe and comment. No, tume comment hapo hivyo tuambie what do you feel? Why do people kill for love? Tunapatana? So in the meantime, this Heroes Entertainment 254, tunawapenda sana, we love you so much. Bye bye.